Habari, karibuni sana watazamaji wa Spruce TV Online. Leo tuko mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo. Leo tuko kwa ajili ya kuzungumza, tunataka kuijua asili ya mbege imetokea wapi na ina faida gani kwa mwili wa binadamu. Leo tuko na baba yetu hapa, tunataka tufahamu, atujuze mengi kuhusu mbege. Na maana tumeona sherehe nyingi za wilaya ya Rombo, watu wengi wanapenda kunywa mbege. Sasa nataka tujue kwa nini watu wengi hawanywi bia sana, wanapenda mbege. Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo.
Sijambo, nataka kujua wewe jina lako ni nani?
Michael Zakaria Moshi.
Unaitwa Michael Zakaria Moshi.
Nimezaliwa hapa Rombo, wa kijiji cha Nanjara Msangai.
Naona unakunywa mbege, nataka kufahamu mbege. Hebu niambie mbege inatokana na nini?
Mbege ni asili yetu, ni mmea tunaolima ndizi na mbege na mahindi tunatengeneza. Haina alkoholi ingine yote tunaongeza, lakini tunapata kinywaji kizuri.
Nataka unifafanulie vile inavyotengenezwa. Tumeshajua, umeshataja hivyo vitu.
Unachukua ndizi unaziweka darini, zikishaiva zinachemshwa kwa muda mrefu, alafu baadaye zinakamuliwa, tunaweka ulezi na mseseve. Kuna kitu inaitwa mseseve. Basi ile tukila wazee tunasikia amani sana moyoni mwetu. Na labda nikutamkie jambo lingine. Wakati wa nyuma hata mheshimiwa alikuwa mbunge ni marehemu Ngalai alipeleka mpaka bungeni kitu kapimwe, inatufaa sisi wazee. Naomba niseme hivyo kwa ukweli, na hatuwezi acha hii kitu.
Na je, ina kilevi chochote mbege?
Inacho, lakini kile cha heshima, si kama cha wao vijana wa siku hizi wanakula mavitu ya ovyo ovyo. Hapana, hii ni yetu ya wazee. Naam.
Kingine nataka kufahamu, umeshanitajia juu ya asili ya mbege na vile ilivyo na imetengenezwa na nini na imetokana na nini, na kama hii uliokunywa ni shilingi ngapi?
Hii kwa kweli nikitaka kunywa kitu kizuri ninanunua kwa shilingi 1000, lakini leo kwa sababu ya namna gani vipi, hii nimenunua shilingi 500, lakini nafurahi sana, ndio nafurahi sana.
Na nimeona. Na je, sasa hii bado inaona ina mavitu ambavyo iko, hiyo ni nini ambazo ziko? Unaona kama ina kama tumachicha machicha.
Hizi sio vidudu baba. Hii ni ule ulezi sasa ndio unafundika ile kitu, ndio tunapata kitu nambari 1. Sio wadudu.
Na je, ikitokana umeenda kwenye sherehe na hakuna mbege, utakaa kweli?
Hiyo sherehe kwa kweli haitanipendeza sana.
Kwa nini sikupendeza na kuna bia?
Haitanipendeza kwa sababu hata kama tuna maharusi huku nyumbani na nini, lazima ije hii kinywaji cha babu. Lazima hiyo, lazima.
Mtazamaji, nadhani unapata mambo mengi kutoka kwa baba hapa. Anazungumzia hiyo asili ya mbege na unajaribu kuisikia vile mbege ilivyo. Kumbe ni kinywaji kimoja kizuri na kina faida ndani ya mwili, hata kama ina kilevi kidogo, lakini watu wanaipenda, ndio asili yao. Baba, unaweza ukakumbuka wewe wakati umezaliwa mbege ulikuta?
Nilikuta sana, tena ndio baba zetu na babu zetu walikuwa wanatumia. Na sio kwani utaka kuonja kidogo.
Nitaonja, nataka kwanza nikuulize maswali mawili matatu ndio nionje. So na hii sasa ukinywa unafaa unywe kabla ya kula ama ule ndio unywe?
Ule chakula chako vizuri. Alafu sio unywe nyingi kwa kubugia kama ndoo nzima. Unakula laga yako kama hii kila mbili, basi hapo unasikia raha.
Hebu niambie, zamani kwenye kilimo ilikuwa inatumikaje kipindi cha kulima?
Kipindi cha
Kulima, kipindi sasa watu wanaandaa mashamba. Je, ilikuwa itumiki kama watu wanaandaa mashamba kwa pamoja, ilikuwa itumiki kwa kunywa ndio mtu afanye kazi?
Asante kwa swali lizuri. Hata zamani kulikuwa hakuna vibarua, mheshimiwa mtangazaji. Ni kwamba tulikuwa tunaandaa kitu, alafu watu unawaita wanakusaidia kulima shambani, ama ni kubomoa nyumba kama hii wahamishe wapeleke pale. Ni hii kitu ilikuwa inatengenezwa, si pesa.
Kwa hiyo hii ndio ilikuwa malipo ya kufanya kazi.
Malipo kabisa baba, usichezee kitu. Hii kitu ni asili yetu baba.
So ulikuwa ukifanya kazi unapewa mbege unakunywa.
Unakuna unarizika baba, mtumishi wa Mungu.
Umesikia hiyo mtazamaji? Sasa kama sasa hivi unakunywa bia, utaweza kufanya kazi na upewe bia? Zamani ukifanya kazi unapewa mbege. Na hii ulioshika inaitwaje hii chupa hii?
Hili ni bohora.
Bohola.
Limebeba pombe nzuri sana. Yaani hata dakika hii ungekuja hapa vile umekuja wewe kijana wangu nimekuzumesha, ungeleta bia. Sitaki bia yako, nipe hii kitu.
Lakini si bia pia unakunywa?
Bia na maji tupu yale bwana we.
Na ikujengi chochote bia?
Wala staki.
Wa, ile inanisumbua akili, nakula hii laga yangu.
Lakini pia bia ni nzuri.
Ni nzuri sikatai, lakini ile pia ina magharama zake. Hii nimekuambia nakula na 500. Wewe utaniuzia bia 1500?
Haya. Hii mpaka uleo unafaa uwe umekunywa ngapi?
Haifai kulewa. Hii ni asili ya Kiafrika. Unakula kistaarabu, unaenda nyumbani kwa heshima. Na
Mtazamaji, umejisikilia mengi na unajionea mengi. So unaona mzee akinywa hapo mbege yake. Mimi sijawahi kunywa, sijawahi kuonja, lakini leo nitaonja nijue ladha yake. Kwa hiyo mzee umesema hii haileweshi.
Ngoja nikukaribishe bwana.
Haya, ngoja nikaribishwe Kichaga sasa, vile mbege inakaribishwa.
Staili za kukaribisha.
So unajionea he.
Sasa unazia kidogo alafu unarudisha.
Asante baba. So hii sipaswi kunywa mingi, nafaa kunywa kidogo tu.
Kidogo, kula kwa heshima, sio pombe ya kulewa ovyo ovyo bwana.
So kumbe mbege ukisha kunywa unafaa mkabidhi mtu hivi.
Unaonja alafu unarudisha kwa mzee. Sio kitu ya kunywa ovyo ovyo. Ah, asante bwana. Haikona, haikona.
Kumbe ni tamu.
Haikona.
Sioni kama ni chungu. Asante sana, nimeshukuru baba kwa kujua kunifafanulia juu ya mbege.
Naam. Naam.
Nimeshukuru sana. Bado tutaendelea na kipindi. Lengo letu ni kutaka kujua siri ya mbege imetokea wapi na ina faida gani ndani ya mwili. So hiyo nimeshukuru kwa kunifafanulia na ni asante sana.
Nimekufafanulia vizuri, ni asili kabisa ya kwetu, haina kemikali yote inayokuwa ndani. Ni pombe inatengenezwa kulingana na vitu tunavyovilima. Tena kidogo, ngoja nitie kidogo. Sasa siku nyingine utakuja tena ama ni leo tu?
Mimi nitakuja tena siku nyingine.
Basi Mungu awabariki sana.
Sawa, nimeshukuru sana. Asante mtazamaji wangu, nadhani bado tunaendelea na kipindi. Nyuma ya kamera yuko Amani, nashukuru sana.